Ni siku 125 Mheshimiwa Freeman Mbowe tangu akamatwe na kuwekwa gerezani, lakini ni siku zaidi ya 400 kwa wenzetu Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Abdallah Ling'wenya wamekaa tangu mwezi wa 8 mwaka jana mpaka tunapozungumza sasa hivi haki yao bado haijapatikana. Kesi inaendelea kwenye Mahakama Kuu, division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ikiwemo ugaidi, na tunaendelea na kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi. Na msingi wa kuwepo kwa kesi hii ndogo, kama ambavyo tulikuwa tumezungumza na tumekuwa tukizungumza mara zote, ni kutokana na ile hati ya onyo ambayo ilikuwa imepelekwa mahakamani, ikionyesha kwamba haina uhalali na isipokelewe, kwa sababu ukweli ni kwamba mashahidi hasa sasa hivi tunamzungumzia shahidi namba 3 ambaye ni Mohamed Ling'wenya, inaonekana alikuwa amepigwa sana na vile vile alisainishwa jambo ambalo hata yeye hakusoma wala kujua ni nini kimeandikwa kwenye hiyo hati ya onyo. Na hicho ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kimetupeleka kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi. Kwenye kesi ndogo huko tumekutana na vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza na wala sitavirudia tena hapa, lakini leo kulikuwa na maamuzi juu ya detention register ambayo mawakili upande wa utetezi walikuwa wameweka hoja zao hapo nzito za kwa nini isipokelewe. Kwanza ni namna ambavyo ilifika mahakamani, ikaonekana ilifika mahakamani kinyemela tu, haijulikani hata shahidi aliitoa wapi, ikakutwa tu iko mahakamani. Lakini jambo la pili ni kwamba ni jambo ambalo lilikuwa tayari limeshafanyiwa maamuzi na mahakama hii hii, hata kama jaji hakuwa huyu, lakini mahakama ni hii hii, huyu ni mrithi tu wa jaji aliyepita. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu hiyo kubwa ambayo leo Jaji Tiganga ametoa maamuzi yake kwa
Sababu ambazo amezitoa jaji leo, anasema kwamba functus officio inaweza ikatumika mpaka pale ambapo shauri linakuwa limekwisha, na shauri hili lilikuwa halijaisha, kwa hiyo haoni namna ambavyo hiyo functus officio ina function hapo. Lakini kwa kutumia hoja hiyo hiyo kwamba kesi ilikuwa bado shauri lilikuwa bado halijafika mwisho, ameweza kutupilia mbali lile pingamizi la kwanza pia linalohusiana na hiyo issue estoppel, kwamba kwa sababu tu kesi ilikuwa haijafika mwisho na yeye haoni kama hiyo ina function hapo. Lakini mawakili upande wa utetezi amesoma hata yeye mwenyewe namna ambavyo mawakili upande wa utetezi walisema kwamba sheria hiyo sheria, I mean, ni principle ama sheria ama ni doctrine of estoppel haisemi kwamba mpaka shauri liwe limeisha ili kuweza kufanya maamuzi yoyote, lakini yeye anasema shauri hilo lilikuwa halijakwisha kufika mwisho bado. Kwa hiyo pia akaona hiyo sio hoja ya kuijadili. Lakini pia kulikuwa na issue ya disposal order ambapo upande wa utetezi walikuwa wameweka msimamo wao na kutaja kesi nyingi ambazo zilikuwa zinashindilia hoja yao kwamba ilikuwaje kielelezo kikafika kwenye mikono ya shahidi bila oda yoyote kutolewa na mahakama kwamba kielelezo hicho kinatakiwa kitoke kwenye ofisi ya naibu msajili na kwenda kwenye ofisi ya mashtaka ya taifa kabla hakijaombwa kuletwa mahakamani. Lakini mahakama inaonyesha kwamba na leo jaji amezungumza kwamba mazingira yote ambayo upande wa utetezi waliyatumia kwa ajili ya kuiweka hiyo hoja yao hayakuwa sahihi, kwa sababu uko uwezekano tu kwamba kwa sababu Kesi hii inafanana tu na kesi ile ile, kwa hiyo ili ni swala hilo hilo la mahakama. Kwa hiyo hata suala la naibu msajili kutoa hiyo detention register ilikuwa ni masuala ya kiutawala tu, wala hayakuwa masuala yaliyokuwa yakihitaji oda itolewe kutoka mahakamani. Kwa hiyo kumekuwa na vitu hivyo vimeendelea, na baadaye ametupilia mbali kabisa mapingamizi yote matatu, na mpaka tunapozungumza sasa hivi tunaendelea na afisa wa polisi anaendelea kutoa ushahidi wake kama shahidi halali kabisa wa upande wa mashtaka. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndivyo ilivyokuwa hivyo, wakili Madereka, kuhusiana na yale yaliyojiri huko nyuma. Sasa haya yanayojiri hapa katikati, nafikiri tutakuwa wote hapa tutaendelea kujuzana zaidi. Kikubwa kuliko vyote, ishu ilikuwa ni hiyo kwamba nini kimetokea, nini kinaendelea, jaji yuko sahihi ama ni nini kimetokea hapo katikati? Vitu vimekuwa vingi sana kaka Peter Madereka. Karibu, mimi nimekufungulia mlango, wewe unaweza kuendelea.
Asante sana dada Rose Mayemba kwa kunipitisha katika yale yaliyojiri kuanzia asubuhi. Sasa nitaanza na uamuzi wa jaji kuhusiana na mapingamizi ambayo yalikuwa yamewekwa na hizo doctrine mbili, doctrine ya functus officio na hiyo ya estoppel. Sasa jambo la msingi hapa ambalo ni muhimu likajulikana ni kwamba ni wakati gani mahakama inakuwa functus officio. Functus officio ni kanuni ya kisheria ambayo inaifunga mahakama pale ambapo inakuwa imesikiliza na kutolea uamuzi kuhusu jambo fulani ambalo lilihitaji uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo jambo hilo linaposikilizwa na kutolewa uamuzi, maana yake hilo jambo linakuwa limefikia mwisho. Kwa hiyo kanuni ya estoppel haitegemei kesi nzima, kwa sababu kwenye kesi kuna mambo mbalimbali huwa yanaweza yakaibuka katika hatua mbalimbali ya kesi, na yanapoibuka hayo mambo ni lazima mahakama iyatolee uamuzi, haiwezi ikaacha ikasema kwamba tusubiri mwisho. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo imezoeleka na inavyofanyika ni kwamba kanuni ya functus officio ni pale ambapo mahakama inakuwa imesikiliza na kutoa uamuzi kuhusu jambo fulani. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu atakuwa hajaridhika na uamuzi uliotolewa, anapaswa kwenda kwenye mahakama ya juu, na mahakama hiyo hiyo haiwezi kusema neno jingine lolote, kwa maana inakuwa imefungwa mikono, ndio functus officio. Sasa jaji anaweza akawa sahihi ama asiwe sahihi kulingana na namna ambavyo ametoa huo uamuzi. Nitawarejesha katika ibara ya 107 B kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kwamba ili mahakama iweze kutekeleza majukumu yake ya utoaji haki ni lazima kwanza iwe huru, lakini ni lazima izingatie katiba na izingatie sheria. Sasa katika uamuzi huu wa leo, Mheshimiwa jaji anaweza akawa yuko sahihi tu kama atakuwa katika uamuzi wake amesema ni kifungu gani cha katiba amezingatia katika kuweza kufikia huo uamuzi, au ni kifungu gani cha sheria ambacho amekizingatia katika kuweza kufikia huo uamuzi. Lakini kama tu atakuwa ameamua kwa maoni yake, atakuwa anakwenda kinyume na katiba, kwa sababu mahakama haiko pale kwa ajili ya kutoa maoni yake, iko pale kwa ajili ya kutafsiri sheria. Ndiyo kazi ya msingi ya mahakama kikatiba. Kwa hiyo tunatarajia tuone, na kwa sababu sijauona huo uamuzi wa maandishi zaidi ya hizi update, kwa hiyo siwezi moja kwa moja nikasema jaji kapatia au kakosea, kwa sababu update ni tofauti na written document ambayo inakuwa imeshakuwa issued na mahakama kwamba ndio official decision ya mahakama, kwamba ni uamuzi rasmi wa mahakama. Kwa hiyo kama ningekuwa nimeweza kuuona huo uamuzi rasmi wa mahakama na nikaweza kusoma, ningeweza kujiridhisha kabisa kwamba kwa kweli pengine nilivyosoma sijaweza kuona popote ambako jaji amefanya rejea kwenye katiba au amefanya kwenye sheria yoyote ili kuweza kuupa uhalali uamuzi ambao akautoa. Lakini kwa namna tu ambavyo imekuwa imeripotiwa, Kama jaji atakuwa hakuweza kuweka vifungu vya katiba au vifungu vya sheria ambavyo vinaunga mkono huo uamuzi aliotoa wa kusema kwamba doctrine ya functus officio inatumika tu pale ambapo kesi inakuwa imekwisha, basi jaji atakuwa kakosea. Lakini kwa sababu sijaona, inawezekana kuna vifungu vipo ila kwenye update havijasomwa, basi niendelee tu kusema kwamba kiujumla, bila kuingilia hicho ambacho kimetokea moja kwa moja mahakamani, kiujumla kanuni ya functus officio kama ilivyo ni kwamba uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama, uamuzi wowote na sio uamuzi wa mwisho, uamuzi wowote ule, kwamba tumekwenda tukafika mahala tukabishana na mabishano yale yanafanya kesi isiweze kuendelea mpaka uamuzi utolewe. Uamuzi ukitolewa, mahakama iliyotoa uamuzi huo inakuwa functus officio, kwa maana haiwezi kuubadilisha huo uamuzi, na mahakama inayoweza kuubadilisha ama kusema chochote kuhusiana na uamuzi huo ni mahakama ya juu zaidi kuliko ile mahakama ambayo imetoa huo uamuzi. Kwa hiyo nadhani kwa maelezo haya watu wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri kuweza kuelewa kwamba nini kimejiri leo mahakamani na namna gani hiyo kanuni ya functus officio inavyoweza kufanya kazi, kanuni ya mahakama kufungwa mikono kwenye maamuzi ambayo imeyatoa. Sasa kwenye kanuni nyingine hiyo ya estoppel ni kwamba kama mahakama imeshatoa uamuzi kukataa, of course kuna namna ambavyo mahakama imeshatoa uamuzi kutupilia mbali kielelezo, lakini kielelezo hicho hicho leo kinarudi mahakamani na haielezwi kwamba ni namna gani kimeweza kurudi katika mikono ya huyu shahidi na mpaka kikaingia tena, bado kinaacha mashaka mengi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maamuzi ambayo tunapaswa kuyaona na kuyaheshimu kama ni maamuzi halali ya mahakama ni yale ambayo yatakuwa yanaungwa mkono vifungu vya sheria, tena ambavyo vimetafsiriwa kwa usahihi. Lakini pia kama vitakuwepo alafu havijatafsiriwa kwa usahihi kama ambavyo vitabu vinaeleza, basi inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kukata rufaa wakati utakapo.